Hebu nikutajie wahusika katika kitabu cha Nguu za Jadi ambayo ni riwaya yetu, riwaya tahiniwa. Kuna Lonare, Mtemi Lesulia, Lombo, Ngoswe, Nanzia, Mtando, Lengima, Sagilu, Mashauri, Cheia, Mzee Shauri, Bitesi, Mangwasha, Mrima, Kajewa, Sayore. Je, wahusika hawa wanahusiana vipi jamani? Sema jinsi. Ni nini dhamira ya riwaya ya Nguu za Jadi? Moja, mwandishi analenga kuonyesha jinsi watu walivyozorota kimaadili kwa sababu ya ubinafsi. Kazi kwako. Nitajie nani ambaye amezorota kimaadili, namna gani na ubinafsi gani ambao umemsukumia kupotoka kitabia ama kimaadili. Pili, dhamira. Mwandishi wa riwaya ya Nguu za Jadi analenga kuonyesha taasubi ya kiume inavyowafanya watu kukandamiza wanawake. Kwa mfano, mwanangu, sema nani ambaye alimkandamiza mwanamke gani, kwa sababu gani inayotokana na taasubi ya kiume. Tatu, mwandishi analenga kuonyesha uadilifu unavyowezesha watu kujenga jamii. Hapo utamtumia Mangwasha. Uadilifu wake ni gani? Ama alikuwa mwema vipi? Na kwa sababu yule wema akajenga jamii namna gani? Hoja nyingine, dhamira, ni kwamba mwandishi anataka kuonyesha athari ya ukabila katika jamii vipi? Waketwa walichomewa makao na Wakule, sawasawa. Dhamira nyingine ni kwamba mwandishi anataka kuonyesha mchango wa vyombo vya habari katika jamii na ni mchango gani useme. Kumbuka kila hoja ni lazima iwe na mfano. Mwandishi anataka kuonyesha changamoto zinazokumba ndoa. Changamoto kama gani zilikumba ndoa ya nani? Kwa hivyo sema kabisa. Ananuia kuchimuza umuhimu wa watu.